Ni sherehe, si ndio? Watu bado tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa majina yangu mimi ninaitwa Zefania James. Ni mwanafunzi kutoka shule ya Furaha. Amina. Basi ninamshukuru Mungu. Naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa uzima, uhai, pumzi ya kuweza kusimama siku ya leo. Amina. Ameweza kunisaidia hata na mimi pia nimeweza kupata kibali hiki. Ni Mungu ndiye aliweza kunipa. Amina. Lakini pia napenda kuwashukuru walimu wa Sunday kwa kuweza kuniweka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watoto wengi, wako vijana wengi ambao wangeweza kuwekwa, lakini Mungu aweza kuwaongoza na kuja kunifuata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana, lakini pia napenda kumshukuru mchungaji na wa baraza lote la wazee wa kanisa kwa kuweza kuachia madhabahu ili kwamba niweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia na wenyewe nawashukuru na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu katika siku ya leo na katika sherehe yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu la leo litakuwa linahusu makuzi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana namna yake ya kumkuza mwanaye. Kuna mwingine anamkuza mwanaye kwa ukali, mwingine kwa upole, amina, lakini na mwingine kwa neno la Mungu. Kwa sisi wote tuliopo hapa naamini tunawakuza watoto wetu kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu ambayo yatakayotusaidia kuendelea kuwakuza watoto waliopo hapa kanisani na watoto wengine watakaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno letu la leo litatoka katika kitabu cha Waefeso, Waefeso ile sura ya 6. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkuza mwanao, kumbuka kuna vitu vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba mwanao aweze kukua katika njia ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso, watiini wa nani? Katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili anasema, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa tatu anasema, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mstari inasema kwamba tukianza pale na watoto, anasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Hapa kila mtu ni mtoto. Kuna mtu hapa ambaye si mtoto? Kuna mtu ambaye sio mtoto? Wote hapa ni watoto, kila mtu amezaliwa. Kwa maana hiyo, yule mzazi wako awe wa kiroho awe wa kimwili, Biblia inasema ufanye nini? Umtii. Ina maana kuna baraka zinazotoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwambie jirani yako kama umtii mzazi wako imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu pale kuna baraka utakazozikosa. Kwa mfano, utakapokuwa unamtii mzazi wako, atakuwa anakuombea mbele za Mungu kwamba Mungu, naomba mwanangu fulani azidi kufanikiwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anamwambia Mungu aendelee kukulinda katika maisha yako. Lakini inapotokea haumtii mzazi wako wala kumheshimu, basi Mungu atakuletea laana, si ndio? Yule mzazi ataanza kuomba mabaya juu yako kwamba naomba huyu kwa kuwa hanitii, naomba Mungu mpunguzie hivi vitu baadhi. Na utakuta mtu mwingine anaanza kulaumu, sifanikiwi kwa sababu wazazi wangu, wazazi wangu. Wazazi wako wamefanya hivyo kwa sababu wewe hautaki kuwatii, si ndio? Wamemwambia Mungu, wamelia mbele za Mungu kwamba huyu Mungu umempa hivi vitu, ndio maana leo hii hanitii. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo katika wewe kushindwa kwako kumtii mzazi wako ndiko ukakuletea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mimi ningependa sana niongelee juu ya wazazi kuhusiana na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hapa machache nimeyaweka kwa ajili ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza utakaloweza kumfanyia mwanao ili aendelee kukua katika maadili mema na maneno ya Mungu ni kumfundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfundisha mwanao neno la Mungu linamfanya azidi kuimarika katika roho na katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Usipomlea mwanao katika neno la Mungu, kuna mambo yatakaweza kutokea. Kwanza yule mtoto atakuwa haelewi, atakuwa mtukutu. Na mtoto akishakuwa mtukutu, kazi unayo. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba na kuomba, lakini kumbe we mwenyewe ndiye uliyefanya nini? Uliyemloga mwanao kwa kuto kumfundisha maneno ya Mungu na kumleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapomleta mwanao kanisani, baadaye anapozidi kukua, hata kama akikutana na vishawishi, atakuwa anakumbuka yale aliyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kukuta mzazi mwanae anafundishwa kanisani, akirudi nyumbani, kama hapo alivyoigiza kwamba mtoto anarudi nyumbani aulizwe alichojifunza. Wakati unapomuuliza mwanao, unapokaa naye na kuanza kusema naye yale maneno ya Mungu, unapomwambia kwamba mwanangu umejifunza hiki, inabidi na wewe pia uendelee kumuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi ya walimu tu peke yao, wala sio kazi ya mchungaji, ni kazi yako. Mwalimu wa kwanza ni nani? Mzazi, sio mwalimu wa Sunday wala wa shuleni. Hawa ni wa ziada tu, wanaongeza malezi ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi, nakupasa umfundishe mwanao neno la Mungu ili kwamba baadaye asije akaja akakutana na yale makundi. Bwana Yesu asifiwe. Kule mitaani kule kuna watoto mbalimbali na kila mtoto amelelewa kutokana na aina ya mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale makundi anapokutana nayo yanamletea shida. Unakuta mtoto ndo anaanza kudokoa pole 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 pole, baadaye anakuwa jambazi, alafu anaanza kulaumu, huyu mimi huyu mtoto wangu sijui ukoje. Yupo hivyo kwa sababu haukumfundisha maneno ya nani? Ya Mungu. Kama ungemfundisha maneno ya Mungu leo siku hiyo au leo hii angekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Angeanza kuogopa yale makundi kwamba nikifanya hivi nitapata hasara hii, nikifanya hili jambo. Na kule kanisani tumefundishwa usifanye hivi, usiibe, juu usifanye nini. Atakapokuwa anakumbuka hivyo atakuwa anaogopa hata kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kama mzazi inabidi umpe haki zote anazostahili mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haki mbalimbali ambazo anazostahili huyo mtoto. Haki kama kusoma, elimu, si ndio? Kama kumpa uhuru wa kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Kusikilizwa na haki zinginezo utanisaidia kuzijaza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote haki unapompa mwanao ndivyo anavyozidi kuimarika, si ndio? Kwa sababu kuna wazazi wengine utakuta mtoto anataka kwenda kusoma lakini hataki kumpeleka shule. Kwa kuwa hataki kumpeleka shule, yule mtoto ataenda ataenda ataenda, baadaye si haendi shule wala kanisani, ataanza kujiunga kwenye hayo makundi niliyoyasema, kama vile kuvuta bangi, wizi, nini. Atakuwa kama panyarodi wa kula nusu kwa kule Dar es Salaam, si ndio? Kwa sababu wewe haujamlea wala haujampa haki zote anazostahili huyo nani, huyo mtoto. Utakapompa haki zake, Mungu atamsaidia na kuzidi yule mtoto kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi umpe haki zake zote. Kama anapoumwa inabidi umpeleke hospitali, anapopata shida inabidi umsaidie, useme naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo jingine ni we mzazi inabidi useme na mwanao pindi anapopata shida au wakati wowote, si ndio?
Kutenga muda. Kuna wazazi wengine hawatengi kabisa muda, kwamba huu muda acha nikaongee na mwanangu. Nakuta mtoto mwingine kwa kuwa hana muda wa kuongea na mzazi wake, vile vitu anavyofanyiwa kule shuleni au kule mtaani kwako vinakuja vinaleta nini? Shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hausemi naye wala kuongea naye wala kumshauri wala kumsikiliza shida zake, ndivyo unaweza katokea mambo mengine kama ubakaji na vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe mzazi hautaki kukaa na mwanao. Maana wazazi wengi siku hizi wamekuwa bizi, anatoka kazini anaoga na kuingia kulala, akiamka ni kula na kurudi kulala, akiamka kazini. Na maana yule mtoto anapo pale atakosa mtu wa kumlea, si ndio? Ingawa utakuwa unampa chakula na nini, lakini kumbuka kuna malezi unayomnyima, na kwa kuwa unamnyima yale malezi, akienda sehemu nyingine anaenda kujifunza mambo yasiyofaa, si ndio? Unapomnyima malezi kutoka kwako, Waswahili wanasema nini? Nisaidie kujaza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba asiyefunzwa na mama anafunzwa na nani? Sasa wewe mzazi haumfunzi mwanao. Kwa kama haumfunzi mwanao, wapo watu wataenda kumfunza, si ndio? Wapo watu mbalimbali katika kule jamii wataenda kumfunza. Akikutana kule na mtu mwizi mwizi, wanajiita masela. Atakapokutana naye yule masela akamfundisha usela, ndipo atakuja kukumbuka kumfunza mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuwafundishe watoto wetu maadili mema. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania haiwezi kajengwa na watu watukutu watukutu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba mtu kala rushwa, yule sio kwamba amejifunza ukubwani, kaanzia wapi? Chini. Kwa hiyo ukikuta serikali inalalamika kwamba bwana fulani kala rushwa ya wananchi, yule hakuanza ukubwani, alianza chini, si ndio? Kwa wale wala rushwa wote sio ukubwani, ni utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nawe ukitaka mwanao awe mla rushwa, apeleke Butimba, sijui Butimba, sijui wapi, utanisaidia nawe kuweka. Utakaposhindwa kumfundisha mwanao, basi atapelekwa Butimba kwa kosa la nini? La kula rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka wanao waanze kula rushwa? Kama unataka mtoto wako aanze kula rushwa, sema amen. Amen. Hawa waliosema huenda ni kweli, si ndio? Mimi nimesema kama unataka mwanao aanze kula rushwa, sema amen. Kwa hiyo wote hapa hatutaki, si ndio? Hautaki mwanao apelekwe Butimba. Kwa hiyo jifunze kumchunga. Hakuna mwingine atakayekuja kumchunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la nne anasema kwamba usimuite majina yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta wewe mbwa wewe, leta ile pale bakuli. Mbwa yule anaenda, tena simwoneni mbwa. Kwa siku atakapokuja kuwa mbwa, ndipo utajua kwa nini ulimuita mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipende kuita, usipende kujichukulia tu jina kwamba acha niite. Lakini kuna wazazi wengine utakuta anazaa watoto anamuita Masumbuko, Mateso. Bwana Yesu asifiwe. Msiba. Hata siku utakapokuja kutokea msiba kwake, usianze kuuliza ni kwa nini kapata msiba, si ndio? Sema mimi ndo niliyesababisha msiba. Usiende kwa mchungaji kwamba mchungaji, kwa kweli mwanangu Masumbuko ana shida. Naye mchungaji atakwambia jina ulilomuita ndilo hivyo hivyo, si ndio? Ukimuita mwanao Masumbuko atakuwa na nini? Nyewe mwenge tu mnatunga majina ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipende kumuita mwanao majina ya ovyo, mwite jina ambalo utakalokuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomuita mwanao shukrani, atakuwa anashukuru sana, si ndio? Hata kama ukimpa kitu kidogo atasema asante. Mungu akimpa kauzima, nenda atamwambia Mungu asante kutokana na nini? Na jina lako. Lakini ukamuita shida, kuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomuita majina ya ovyo ovyo, si shida, utanifuata hapo Furaha uje uniambie kwamba mwanao yukoje kupitia nini? Jina lako. Majina ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuita mwanao jina baya ndivyo anavyozidi kukua nalo. Unapomuita majina ya ovyo ndivyo anavyozidi kukua nalo, na mwisho wa siku utakapozidi kumlea hivyo atakuja kupata shida kama ulivyoweza kumuita wewe, si ndio?
Atakuja kupata masumbuko kama ulivyoweza kumuita wewe. Mwanao anakuwa na feli ovyo ovyo darasani, kumbe umemuita Masumbuko. Kwa hiyo darasani kule anasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani majina mengine bwana hata sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kujitungia tu jina hata sasa hivi ni muite. Lakini unapomuita hivyo kumbuka unamuathiri kiakili, kimwili na kinini? Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuita majina ovyo ovyo unamwathiri kimwili, kiroho na kiakili. Sababu lile jina unapomuita wenzake atakuwa anamwambia Masumbuko, nasumbuka na kuona. Sema sasa mimi sio Masumbuko, hilo ni jina. Sema wewe jina lako ni nani? Masumbuko. Basi wewe sumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapomuita hivyo anazidi kuathirika katika akili yake. Hata darasani atakuwa anashindwa kwenda kwa sababu anaogopa atamuita nani? Akiwa anapiga hesabu ataogopa ataitwa nani? Atamwambia Masumbuko nasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipende kujitungia tu jina ukaamua kumpa mwanao. Mwite jina ambalo linaloendana na nani? Na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fanya utafiti, afu utakuja kuniambia. Tafuta majina yote ya Masumbuko, Shida, Tabu, Msiba, afu uje uniambie. Angalia serikalini, hauwezi ukakuta wengi wanayo majina, si ndio? Utakuta wengi ni kina Yohana, kina Samia, kina nani, kina Majaliwa. Yote hayo ni majina mazuri, si ndio? Lakini hakuna Masumbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijitungie tu jina mradi utunge, usijitungie. Bwana Yesu asifiwe. Ita majina yanayoendana na watoto wako, ita majina yanayoendana na moyo wako, ita majina na kutokana kwamba ipo siku atakuja kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukamuita mwanao Yohana sawa, lakini ukaanza kumuita nyumbani, wewe hebu nenda pale dukani kaniletee kiberiti. Maana utakuta yaani hili toto hili ni mbwa kabisa hili. Hili mbwa hili, wewe mbwa wewe. Wakati mwanao na umemuita nani? Ana. Kwa Ana kawa mbwa. Si ndio? Baada ya kuwa na majina mawili, Ana mbwa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka lakini kumbukeni ndio mnayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Don't fly lakini kayatendeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usimuite mwanao majina yasiyofaa. Mwite jina linaloendana na yeye. Mwite jina litakalokuja kumsaidia mbeleni. Tuje tusikie Profesa labda nani, Daniel, si ndio? Profesa Daniel, hamna hata Profesa Masumbuko. Bwana Yesu asifiwe. Wala Profesa Mbwa hamna. Wote ni Profesa nani? Danieli, Profesa si nani? Hapa mchungaji wetu haitwi jina la ovyo. Yeye anaitwa Elias nani? Vipi kama wazazi wake wangempa jina la ovyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu kamsaidia ndio maana amemuita nani? Elias Shija. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimwita mfano hapa mchungaji wetu, mwanao atakuja kuwa kama mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda mbali mbele zaidi kutokana na jina ulilofanya nini? Ulilompa. Kwa hiyo jifunze kumuita mwanao majina yenye faida kwake. Jifunze kumuita mwanao jina litakalokuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sio jitungie tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanao inabidi muoneshe upendo. Katika hapo upendo unaweza kumnunulia zawadi kwamba mwanangu leo twende kunika. Lakini hapo katika upendo kuna wazazi waga tunakosea, si ndio? Mtanisamee nitakaposema. Iko hivi, nakuta baba kampa mama hela akanunulia watoto 100,000, si ndio? Fika pale ataanza, wewe ulikuwa unataka nini? Kiatu, wewe ndala, wewe suti. Akajiandaa, twendeni wapi? Twendeni huko wanakonunulia, mtajaza na nyinyi. Wakienda kule ananunua, watoto wanarudi wanajaribisha pale nyumbani. Nenda kwa baba, anaanza kumpiga tu. Baba, ona mama kanunua kiatu. Baba, mama kanunua. Sasa anapofanya hivyo inamaanisha kwamba anamwambia baba hawanunuliaji zawadi, ila mama anafanya nini? Sasa tayari ule upendo unapungua kwa mtoto kwa baba, unaenda kwa nani? Kwa hiyo ninyi wazazi, hata akina mama, sio kama unaenda waambie baba yenu, Kanipa hii hapa hela. Kwa hiyo twendeni tukanunue nini? Zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kayazingatia hayo. Sio kwamba tufurahi hapa hapa pia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako waonyeshe upendo na wala sio mweke mgawanyo kwenye familia kwamba mimi nampenda Kulwa, wewe mpende Doto. Mimi nampenda Zefania, wewe mpende James. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Na maana pale mtaweka mgawanyo na pale mtakuwa mmeweka, yaani sijui ningesema nini, uadui. Bwana Yesu asifiwe. Uadui wa chini chini. Unajua kuna uadui ule unaoonekana na uadui wa nini? Wa chini chini. Kwa wewe umpendi Doto, baba anampenda Kulwa, si ndio? Baba anampenda Doto, alafu wewe unampenda nani? Kulwa. Ina maana yule mtoto atakuwa anajihisi vibaya, baba atakapoondoka atakuwa anasema nimebaki na chui nyumbani hapa. Chui ni mama. Baba akirudi huyu naye anasema mama kaondoka, tembo karudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanao mmeweka uadui wa chini chini, si ndio? Kwa hiyo ukiondoa ule uadui wa chini chini, baadaye mwanao atakuja kufanikiwa, sababu mtakuwa mnawalea na mnawatunza katika maadili ya nani? Ya Mungu na maadili ya Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa mnawatetea na kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia katika hilo swala la upendo inabidi wanao weke, yani wewe unaenda nao kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Unawapeleka sehemu nzuri, wanaenda kuangalia vitu mbalimbali. Pale mtoto anakuwa anahesabu, kumbe bado baba au mama anafanya nini? Ananipenda. Bado baba au mama anazidi kunisaidia katika mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwisho wa siku yule mtoto akikua akawa na hela, anasema mama, nimepokea mshahara milioni 2. Kwa hiyo hapa 500,000 ya baba, hii ya kwako, afu hii milioni 1 nakula. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mzazi utakuwa unanenepa kila siku, hauna shida wala tabu, sababu mwanao kafanya nini? Kakukuza na wewe, imefika zamu yake ya kukutunza. Wewe ulimtunza naye anafanya nini? Vipi ukimnyima upendo mwanao akaja akawa na hela, utakuwa nasema wewe kufa hapo na shida zako bwana, acha mimi niendelee zangu kula maisha huko. Wewe kumzazi na unalala njaa, mwanao anafanya nini? Anazidi kula mwenzio bata. Alafu wewe ambaye ulikuwa na haumpendi unasema kwamba nampenda Doto, au ulikuwa unamchukia mwanao, hautaki kumpa malezi mazuri, mwisho wa siku nakuja yanatokea hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mimi leo nilikuwa nataka kusema tu haya kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Siku Mungu atakaponipa tena muda, basi nitakuja na neno jingine. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, nawapenda. Tusimame tuombe. Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, mwenye enzi na utukufu. Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka na upendo kwetu sisi, e Bwana, ambao Mungu umeweza kutufundisha kuhusiana na kukuza watoto na sifa ya watoto kuwatii wazazi wetu. Bwana, tunaomba uelewa na ufahamu. Tunaomba Mungu ukazidi kutufundisha katika maadili yaliyo mema. Tunaomba Mungu ukazidi kutuelekeza katika maisha yetu. Tunaomba Mungu ukazidi kutufundisha siku zote, ili kwamba Baba, watoto na pamoja na wazazi wetu tukaendelee kuishi katika kanisa lako na kuendelea kufanya huduma yako. E Bwana, tutakapolelewa vizuri au Baba wazazi watakapopona katika akili zao na ufahamu wao, e Bwana, kanisa litaenda mbele. Injili na kazi yako e Bwana vitadumu siku zote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye pumzi ya uhai aseme amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe na